Naam, fungua nami katika kitabu cha Yobu ama Ayubu sura yake ya 42 mstari wa 7 na mstari wa 8. Job chapter 42 verses 7 and verse 8. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 7: Mwenyezi Mungu alipomaliza kuongea na Ayubu, alimwambia Elifazi Mtemani, ghadhabu yangu imewaka dhidi yako na rafiki zako wawili, kwani hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Ayubu alivyofanya. Kwa hiyo basi chukueni mafahali 7 na kondoo dume 7, mwende kwa mtumishi wangu Yobu, mkawatoe sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yenu, naye mtumishi wangu Yobu atawaombeeni, nami nitaisikiliza sala yake na kuacha kuwatenda kulingana na upumbavu wenu, maana hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Yobu alivyofanya. Na nashukuru Mungu kwamba kifungu hiki tumeshawahi soma wakati fulani na tukajifunza jambo lingine tofauti. Na hii leo basi ningependa tupate kujifunza hivi kwamba tumuona pale tunaona katika mstari wa 7 Biblia ikisema kwamba Mwenyezi Mungu alipomaliza na Ayubu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na deal na yeye, na alipomaliza, maana aliruhusu shetani. Kwa hivyo basi alikuwa yeye ndiye alikuwa anamshughulikia. Na hivyo basi nikawa natambua kwamba God deals differently with different people. Mungu anashughulikia watu wake vitofauti sana. Vile atakavyonishughulikia si vile ambavyo atakushughulikia wewe, na vile atakavyokushughulikia wewe si vile atashughulikia yule mwingine. Kwa hiyo basi Mungu anadili na watu wake differently, and God knows us by every, yani hata kile ambacho tunafikiria moyoni, hata kile ambacho tunafikiria kesho anajua. He knows the end even before the beginning. Kwa hivyo Mungu anatuelewa vizuri zaidi. Na ndiposa basi asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari tu kuhusiana na jambo hili kwamba akafika mahali anasema wakati alipomaliza na Ayubu. And you know what? Many a times makosa ambayo tunafanya ni kurun ama rushing into conclusions. Unafika mahali unasema hai, hapa kabisa ni dhambi nimetenda, mpaka unaanza kutubu. Haya, hata Ayubu naye alifika mahali akafikiria kweli ni dhambi, maana watu wote wamemsuspect, wakaona huyu hayuko sawa. Na unafika mahali wakati mwingine unaanza kujilaumu. There are conclusions ambazo huwa tunafanya. Mtu anaanza kufikiria ama kwa sababu nilifanya kitu fulani, maybe ndio sababu napitia kile ambacho napitia. Kwa hivyo we rush into conclusions, not thinking that maybe ni kwa sababu fulani. But let me remind you this morning kwamba Mungu deal na watu wake tofauti. Vile Mungu atadili na taifa la Kenya sio vile Mungu atadili na taifa la Tanzania, na vile ambavyo anadili na taifa la Tanzania si vile ambavyo atadili na taifa la Afrika Kusini, Uganda na kadhalika. Kwa hivyo God deals differently with different people and different circumstances and different countries and different areas. Vile Mungu atadili na tuseme kabila la Waluhya si vile atadili na kabila la Wakikuyu ama kabila la Wajaluo ama kabila la Wakamba. I'm just trying to make it, niweke ndio upate kunielewa vizuri. Kuna kitu ambacho naweza nikafanya na Mungu akadili na mimi vihash sana, tofauti na kitu ambacho mtu mwingine labda anaweza akafanya tu. Labda nitumie mfano wa mwenzangu Douglas Omariba. Kwa hivyo basi unapata kwamba God atadili nasi tofauti. Ndiposa basi anasema kwenye Biblia anasema kwamba ghadhabu ya wachungaji, of course, ile judgment itakuwa so tough kwa wachungaji wale ambao wamepewa mandate ya kuchunga wengine, yao itakuwa kali zaidi kuliko washirika wa kawaida. Kwa hiyo basi maana wamepewa mandate zaidi. Naamini pia kuna watu wote hawatakuwa sawa, hawa wengine wamebaki. Kuna mwingine aliaminiwa kwa ajili ya kuombea taifa nzima, hakuliombea. Kwa hivyo judgment yake itakuwa tofauti na yule mwingine ambaye aliaminiwa kwa ajili ya kuombea kanisa. Ukisikia wahubiri wanapohubiri, kuna mhubiri ambaye najua ako na Kenya at heart. Kazi yake tu akisimama every other time unapata anaombea Kenya. Na kuna mhubiri ambaye najua ako na kanisa tu, kazi yake kitu yote ikipiga kanisa anasikia uchungu. Kwa hivyo hati yake tu ni ya kanisa. Kwa hivyo judgment ya hawa watu itakuwa tofauti, na wote ni wahubiri. Kwa hivyo mbona nasema haya yote, mpendwa msikilizaji? Nasema haya yote kuambia kwamba wakati mwingine tuna rush into conclusions which are not right. Ni vema popote pale ulipo tuweze kuwazia tukijua kwamba Mungu atadili na sisi sote vitofauti. Kwa hivyo wakati mwingine huenda ni Mungu, wakati mwingine huenda ni mawazo yetu tu. Kwa hivyo usije ukarush into conclusion. Hata mwenyewe unaanza kujijudge. Kuna watu ambao wamefika mahali wakajitia kitanzi kwa sababu ya kujihukumu wenyewe, wanasikia hawezi wakajisamehe. Kuna watu ambao wamefika mahali judge wake zao kwa sababu hali imetokea, anasema ni wewe tu mama nani, ni wewe umefanya hivi. Kwa hivyo we judge others, we run into conclusions, tukimbilia zile conclusions na baadaye haijatuzalia matunda yoyote. Kila ambacho nataka tufanye ni kwamba licha ya hayo yote mawazo, wacha tumtazamie Mungu tukijua kwamba the final say lies with him. Yeye ndiye aliye na usemi wa mwisho. Kwa hivyo usikate tamaa, wacha tumtazamie yeye, atatuwezesha kwa yote, maana ndiye Mungu mkuu mweza wa yote. Baba, tunasema ni asante kwa neno lako, tuombe kwamba Bwana zidi kutupa hekima, kutuongoza katika njia zako, maana wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu awe nawe, uzidi kusimama kiwokovu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na kumbuka basi kuweza kusubscribe kwa hii channel. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe ili zidi kusemezana zaidi, ili upate mengi zaidi. Kwa hivyo la kufanya tu hapa chini, hapa chini kuna neno subscribe. Just click kwa hiyo neno, alafu kando yake utaona ka kengele, ka alama ya kengele, click. Hiyo ni ya kusaidia number 1, tuwe marafiki. Number 2, anytime na upload anything unakuwa notified. Kwa hivyo popote pale ulipo, subscribe ili unotifyiwe, ndio upate pia. Niko na himizo nyingi kwenye mtandao hapo. Kama ya leo basi twashukuru kwa ajili umeipata na zinginezo. Unaandika tu Victor Mandala kwenye YouTube, alafu himizo utanipata na usubscribe moja kwa moja. Nawapenda sana, na katika yote nakukumbusha subscribe, link hii share iwe ya baraka kwa marafiki zako na kadhalika. Kwa hivyo share, share, share. God bless you. Nawapenda sana.